Ukichukua fomu kesho, umetutukana Watanzania wote. Sisi sio watu wa maana, na wewe unautaka urais kuliko sisi tunaokupatia wewe. Mimi sipendi ufike huko, na ukifika huko hata wale wanaofanya jitihada za kujaribu kutuweka sawa sasa hivi watakushangaa. Hivi mama, unataka uende kwenye uchaguzi kwanza, kwa sababu kwanza kimsingi uko kiharamu kwenye hii ugombea wa CCM, uko kiharamu. Hata kama kule mahakamani kesi inaenda, lakini kwenye CCM kesi za ndani za CCM haziendagi mahakamani. Kwa hata kama kule sijui utaenda majibu yatakuwa nini, sizungumze, ni hivi, wewe huna uhalali wa kuongoza, desturi zinakutoa pembeni. Simama ile njia ambayo umepewa, heshima yako ibaki. Lakini unataka ulazimishe ukagombee na Salum Mwalimu wa Chauma, ndio unapata amani ya moyo, unapata amani ya moyo ukagombee na Salum Mwalimu, unapata kabisa amani ya moyo mama, kweli unapata kabisa amani ya moyo ukagombee na Luhaga Mpina wa ACT, kweli? Kwani sisi CCM hatuijui ACT? Hatuijui ACT? Mimi sisemi leo habari za ACT. Ndio hao wanataka ukagombee nao urais. Luhaga Mpina ACT, pamoja na Salum Mwalimu wa Chauma. Ndio unataka uchaguzi uwe namna hii, na unahisi utapata uhalali wa kuongoza kwenye nchi yetu. Kataa Mama Samia. Namwomba Mungu wa mbinguni akakuwezeshe, akakupe uimara, akakupe moyo wa nyama na hekima ya kimungu. Kataa. Na hatua ya mwanzo inaanza, usiende kuchukua fomu, anzisha mchakato. Yule bwana out. Majadiliano ya kitaifa, chama, mchakato ndani ya chama tumemaliza. Vyombo vya dola vitajipanga kutokana na sisi wenye mamlaka ya nchi. Inasema katiba, wananchi ndio watakuwa msingi wa mamlaka yote. Sisi wenye mamlaka ya nchi tutakapoamua, tunazungumza, vyombo vya dola vitajipanga ratiba zake na jambo hili litakuwa la heri. Nawashukuru sana.